Mzee Gumbo, nahitaji kuongea na wewe.
Kwani wamekwambiaje?
Ameniambia kila kitu. Sasa ile nyumba kule shamba ni mali yangu na nitampa yeye.
Hawezi akachukua binti yangu akazaa naye afu akamtelekeza hivi vitu bila kumpa share za kampuni. Haiwezekani.
Unaweza kukaa na mtoto mdogo?
Nilishakwambia naweza. Wewe utakuja kuwa baba bora wa mtoto wangu.
Cleopatra ameamua kuondoka na mtoto wangu.
Mi sina ndoa tena, unajua eh? I just need to focus kwenye future life yangu. That's all.
Jambo apenda nao.
Sikia mzee Kambona. Hatutaki matatizo. Na nikwambie kitu kimoja. Unafahamu kabisa tangu siku ya kwanza na kuheshimu. Na kuheshimu sana mzee Kambona. Na kuheshimu kuliko maelezo na sijawahi kukuvunjia heshima mahali popote pale. Sasa sijui kwa nini wewe unanifatafata. Kwa nini unanichimba chimba sana maisha yangu? Yaani unavuka mipaka yangu mpaka yaani unataka nini hasa? Kama kuna kitu nahisi mimi unanidai, naomba mimi leo nitakurudishia. Naomba sana. Niachie maisha yangu, niachie furaha yangu mzee Kambona, tafadhali sana. Tafadhali. Hawezi kunifanyia hivi bwana. Hawezi Cleopatra.
Kijana. Yaani nikikwambia unirudishie kile ninachokihitaji, huwezi kunirudishia hata robo yake.
Unamwona? Unamuona?
By the way, nisikilize. Nimekuja kwa amani kabisa. Nimekuja kwa amani kabisa. Ninachokitaka ni kumuona tu mwanangu Kambona Junior. Na sitaweza kufanya lolote endapo tu mtaniruhusu. Lakini hayo matatizo unayozungumza yanaweza kuja pindi tu mtakaponizuia kumuona mwanangu. You understand?
I see.
Okay. Sasa kijana, hebu tupisheni mimi nizungumze na wazazi, sisi tuzungumze kijana.
Naam. Sawa.
Tupisheni wazazi tuzungumze.
Sawa.
Na wewe ni mzazi? No, namuuliza maswali mazuri tu. Na wewe ni mzazi? Kwa sababu mimi ndiye mzazi wa kiume na huyu ndo mzazi wa kike. Sasa sijui wewe ni mzazi gani.
Unaona?
Hebu tupishe bwana.
Hebu niache.
Tupishe bwana wewe.
Sasa dogo, naomba nikushauri jambo kidogo. Sawa ndugu yangu. Najua ni kijana mwenzangu. Na kama ni kijana mwenzangu nina kila namna ya kukushauri kitu kizuri.
Lakini umeona alichonifanyia hapa ndani?
Nimekiona, ndio maana nataka nikushauri jambo.
Umeona bosi wako alichonifanyia?
Kwa nini unanifanyia hivi Mr. K?
Patra. Leo mimi ndo nafanya vibaya?
Wewe unajua kabisa mimi sikuondoka kule kwa nia mbaya. Wazazi ndio walinilazimisha mimi nihame ili niwe mbali mbali na wewe.
No, sio kwamba sitaki kuelewa. Kwa sasa kikweli hasa wewe kuwa mbali na mimi sio okay, sio tatizo. Sawa? Lakini kwa nini unataka kuniweka mbali na mtoto wangu?
Siwezi kukupa mwanangu Mr. Kambona. Hata iweje.
Nisikilize vizuri. Ninachokihitaji kama inawezekana, nipe mtoto niondoke naye, alafu wewe uendelee kuishi na maisha yako.
Unacheza sana. Yaani siwezi kumtoa mwanangu hata ufanye nini. Na unajua kabisa siwezi kukupa mtoto.
It means kwamba mkuki ni kwa nguruwe, lakini kwa binadamu una uchungu, si ndivyo? Kwamba wewe huwezi kukaa mbali na mtoto wako, ila mimi Nikae mbali na mtoto, sivyo?
Nimesemaje? Siwezi kukupa mwanangu. Umenielewa vizuri?
Patra, nafikiri unanisahau kidogo kidogo labda. Na siku zote nikwambie, makucha ya simba huwa hayaonekani akiwa amelala, ila ukitaka kuyaona ukali wake mchokoze. Unanifahamu vizuri sana Patra.
Hayo maneno tu, mimi nakujua utanifanya nini Mr. K?
Patra, unanifahamu vizuri sana. Anyway, twende nikamwone mwanangu. Nipeleke aliko mtoto nikamwone.
Mtoto hayupo.
What?
Hayupo.
Hayupo, umempeleka wapi? Patra, usinitanie. Hii. Katika vitu ambavyo sitaki kusikia kwenye masikio yangu, eti kuambia kwamba mwanangu haeleweki yuko wapi. Marufuku. Nataka unionyeshe mwanangu.
Sasa mimi nakwambia hayupo, mimi nimtoe wapi sasa? Hayupo.
Unataka kuchezea akili yangu? Unataka nibadilike, si ndivyo? Niwe mnyama saizi eh? Okay, unataka niwe mnyama? Unataka niwe mnyama, si ndivyo? 1 2 Patra, unataka niwe mnyama?
Pamoja na hivyo, naomba unisikilize. Nataka kukushauri jambo. Unasikiliza vizuri? Hivi kwenye maisha yako ulishawahi kusikia kwamba tajiri na masikini wamepambana alafu masikini akashinda?
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Ah, okay. Sasa kitu kimoja chukua nataka kukwambia kwamba wewe yule mwanamke sio hadhi yako. Blaza, tafuta mwanamke mwingine wa staili ya kwako kwa sababu huyu mwanamke hutamweza. Blaza, wewe kipato chako sidhani hata kama kwa siku kinazidi hata chini ya juu ya $1. Sawa? Kwa ni kipato ambacho huna uwezo wa kumiliki mwanamke kama huyo.
Bro, mimi nadhani uelewe ulimwengu ambao nipo. Mimi niko ulimwengu tofauti na wewe unaodhani. Mimi niko ulimwengu wa mapenzi bro. Au angalii una pesa, au angalii una nini, una uzuri, una nini. Unaangalia mapenzi tu.
Dogo, dogo unapotea. Unisikia vizuri? Unapotea.
Usimshike sana, amelala.
He is my son.
Hata kama mtoto amepumzika.
Patra, kuna vitu unavikosea. Na kueleza kabisa kuna mambo unayakosea. Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikawa ni kosa kubwa sana kwako, na kosa ambalo linaweza likakugharimu wewe maisha yako yote, ni kuniweka mbali na mtoto wangu. Na kuona tu hata ninapotaka kumshika unazuia. Sielewi ni kwa nini.
Tuanzie hapo hapo. Wewe unataka kumshika mtoto, unaona amelala, akiamka utambembeleza.
He is my son.
Mimi ninachokuomba usiwe unakuja hapa. Kama unataka mtoto nitakuletea popote na wakati wote unaotaka, lakini nyumbani kwangu please kuwa na mipaka.
Patra, ninachokiona unajaribu kutafuna kifundo cha mua ili hali umetoka kula embe mbichi muda si mrefu. Hutaweza. Unaelewa vizuri? Hautaweza.
Matajiri ni watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Sawa sawa? Yaani matajiri ni watu ambao wamebarikiwa na Mungu na ndio maana wako wachache. Sasa hebu angalia lundo la maskini walivyo wengi. Maskini ni wengi kuliko ukiwemo pamoja na wewe. Sasa unawezaje kushindana na matajiri? Hata sikia, mimi nakupa faida tu. Hata dola unazoona zinaongoza nchi mbalimbali. Dola haiwezi kugombana na matajiri. Sawa? Ikigombana na matajiri uchumi wake lazima ushuke. Sasa sembuse wewe Mbugila tu. Mbugila wewe unataka kupambana na Mr. Kambona? Kweli?
Bro, mimi nadhani unaelewa ninachokizungumza na mimi niko tayari kwa ajili ya chochote.
Uliuza nyumba ambayo mimi nilikununulia kwa sababu ukaa na mwanangu, ukaja kununua huko.
Labda kuna kitu huelewi. Ukweli kule nimeuza. Reason moja hapo ni kwamba nimemwekea hela zote kwenye account mtoto wangu kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Kwa jinsi ninavyokuangalia Mr. K, sioni kama unaweza kumtunza mtoto wangu ninavyotaka mimi. Taratibu amelala.
Kwa hiyo Patra, ukaona simba anaumwa, ukafikiri kwamba ameshageuka sasa amekuwa paka, si ndivyo?
Wewe unavyoona ndio hivyo hivyo. So please.
No. He is my son. So muda wowote, anytime ninapohitaji kumuona mwanangu nitakuja.
What? Naomba tuongee nje, mtoto tunaona amelala.
Sawa, lakini elewa hivyo.
Voice.
Mimi ni mwenda wazimu hasa kwa kitu ninachokitetea. Na unajua kabisa natetea haki yangu ya msingi. Amenidharau mzee wako. Na kama hauamini, wacha nikuonyeshe kwa
Dogo, hayo mapenzi yanakupoteza wewe dogo.
Unajua wewe mzee, muda mwingi sana kutafuta. Hebu niachie bwana. Wewe mzee, unajua nitakufanya kitu kibaya sana. Usipojiheshimu nitakufanya kitu kibaya sana. Jiheshimu bwana. Umesikia? Huwezi kunivunjia heshima. Usinivunjie heshima bwana.
Kijana, hivi unanifahamu vizuri wewe?
Wewe umekuwa nani bwana?
Nakuuliza, unanifahamu vizuri?
Wewe nani? Wewe nani bwana? Hebu
Dogo, dogo. Usishikwambia rafiki yangu, mbona uko mbishi?
Okay. Zaki, ngoja nimshikishe adabu.
Ah, no, mzee.
Wacha nimshikishe adabu pumbavu huyu.
Ah, no, hapana, mwache. Samahani. Chonde chonde, nimeshazungumza naye. Hebu tulia dogo. Mzee, hebu tuondoke.
Wewe chunga sana kijana.
Tuondoke samahani.
Mr. K, hebu naomba uondoke.
Mimi sio mtu wa hivyo.
Basi achana naye mzee wangu.
Utaendelea kubaki kuwa mlezi wangu, okay?
Unaona? Ujiangalie sana.
I'm sorry, Deo. I'm so sorry. Deo, I'm sorry.
Cleopatra, kama ulijua kabisa kwamba mtoto sio wangu 100%, kwa nini unang'ang'ania kuniambia kwamba ni damu yangu? Why?
Deo, mtoto ni wa kwako. Ila sina tu uthibitisho 100%, lakini mtoto ni wa kwako.
How? How, Cleopatra? Kivipi mtoto wangu? Unadhani mimi napenda hivi kila siku? Kila siku nakuwa mtu kudhalilishwa, Cleopatra.
Deo, nipe muda nitalimaliza hili swala. Give me time, a little bit.
Tonight.
Nipe tu nitalimaliza, don't worry.
Darling, look at me. Niangalie vizuri. Hebu mtazame alafu niambie kama mimi napenda kwa namna hii. Ni mali. Ha? Mali umaskini unifanya nanyanyasika. Anadirika hata kunitolea silaha.
Usifike huko Deo. Nishakwambia nitalimaliza, just give me time. Najua inakuuma sana. Just give me time. Litaisha. Litaisha Deo. I swear.
You have no idea, Cleopatra. Jaribu kuvaa viatu vyangu.
I get it. Nakuelewa sana Deo. Litaisha.
Ni udhalilishaji.
I'm sorry.
Mbele ya mwanaume mwenzangu ananidhalilisha kiasi hicho.
I'm sorry Deo, I'm sorry. It's my fault. Lakini sina jinsi, nitalimaliza.
Simple like that. Cleopatra, kirahisi namna hiyo.
Ndio hivyo yani Tosh. Mimi sina namna. Sina namna kabisa kwa sababu ndo dada ameshaamua. Labda nikienda nje nikikaa miaka 4 hiyo Nitarudi nikiwa na akili mpya? No way. Wacha tu nimsikilize dadi uamuzi wake. Sababu yeye mwenyewe ndo anataka mimi niende nje.
Kwa hiyo Crush, hii issue niichukulia ni simple kabisa kichwani mwako. Hivi hebu tafakari. Kwa umri wako uliokuwa nao na umri wangu mimi, hatujazaa watoto wala hatujaoana. Leo hii uondoke hapa Tanzania uende katika nchi ya watu. Jenga picha. Kuna nini ambacho kitaendelea zaidi ya kwamba penzi letu mimi na wewe itaishia hapo, tubaki kuwa kama tulikuwa wapenzi tu.
So unafikiriaje?
Inaniwia ngumu sana kichwani mwangu kwa sababu naona kabisa huu ndio mwanzo wa kuliwa penzi letu mimi na wewe. Sidhani kama kutakuwa na mahusiano tena.
Simaanishi mahusiano, yaani namaanisha nikisafiri itakuwaje? Ukiachana na mahusiano.
Kumbe
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo za siku.
Salama.
Maendeleo.
Umepotea kabisa.
Michelle. Come on. Michelle bana.
Mama, nzuri.
Za siku. Unaendeleaje?
Nzuri.
Umenenepa?
Mnafahamiana?
Ah, dada yangu huyu. Dada yangu kabisa.
Dadako kivipi? Hebu tuelezeni vizuri.
Bwana Kambona, utaongea siku nyingine, maana wewe kwa maswali. Tutaongea siku nyingine. Hiyo peke yake inahitaji topic. By the way, mimi si hajanileta hayo. Haya Michelle anahitaji muda wake. Kuna kitu nitaka tuje kuongea kidogo.
Okay. Ndio ubavu wangu. Wewe zungumza tu, hamna shida.
Haina shida, lakini ni swala la kiofisi zaidi. Ndio unajua procedure zetu.
Please. Niko na. It's okay. Sawa. Karibu.
Asante Michelle. Take care. Umetisha. Umeimarisha ulinzi. By the way, nimejaribu kukutafuta kwenye simu, tumia email, ofisini na imekuwa shida kukupata. Kwa hiyo ofisi imetuma nije kukuuliza nini msimamo wako, kwa sababu kimya chako kina maswali mengi sana. Nini msimamo wako sasa?
kuhusu swala la mzee Kambona sio tatizo sana kwangu, kwa sababu mimi na mzee Kambona hatujagombana. Nahisi ni kama tumepeana likizo tu kwa muda mfupi, lakini muda wote nikiamua naweza nikaonana naye.
Yaani no, mimi sipendi hii hali mnayoishi na mzee Kambona. Sipendezi nayo. Napenda kuona na muishi kama zamani. Inawezekana. Jishushe.
Well, haina shida. Na katika kichwa changu kitu ambacho nakifikiria sasa hivi ni hicho. Nahitaji kwenda kumfuata, nionane naye, niongee naye, nione ni jinsi gani tunaweza tukalijenga hilo swala mimi na yeye.
Vizuri. Ila naomba uende leo, Toshi. Please. Kaonane na mzee Kambona leo.
Haina shida, tutafanya hivyo. Ila nawe pia kuwa makini. Be careful sana. I love you.
I have to.
Naomba unielewe. Rebeka ni binti yangu. Na ninaposema binti yangu maana yake ametoka kwenye mishipa yangu. Na mimi kama baba yake nimeamua kwamba lile jalada mlisimamishe, mlisitishe kabisa.
Kwa nini lakini?
Lifungeni tu.
Kulifunga ni sawa, lakini kwa nini? Kwa sababu wewe you are the one ambaye umetuandikia barua sisi kwa kutuomba tulichunguze. Tena ukatoa masharti unaniomba mimi nifanye hiyo kazi. Sasa tumefikia sehemu moja nzuri, tunahitaji na wewe support yako, unasema fungeni uchunguzi. Unajua kazi tuliofanya lakini. Bwana Kambona, unajua kazi tuliofanya. Vijana wajalala usiku na mchana wanatafuta information. Usiku na mchana. Tumehoji watu kibao, tumetumia rasilimali mpaka hela ofisi yangu imetumia. Watu wamesafiri mpaka mikoani kutafuta information juu ya kesi ya mwanao. Leo simple like that unasema kwamba tufunge ile faili. Tunafungaje? Eti Bwana Kambona, tunafungaje?
Grayson, tafadhali naomba unielewe.
Na kuelewa, lakini wewe jaribu kuwa katika nafasi yetu.
Sawa.
Wewe kuwa ndo sisi sasa.
Nisikilize. Nafahamu yote hayo kwamba mmehangaika sana tena sana. Nafahamu, sio kwamba sijui, najua. Lakini tuangalie mtu ambaye tunamshughulikia hilo swala. Rebeka alikuwa kwenye hali ngumu sana. Mpaka inafika hatua ya kupigwa risasi, alikuwa kwenye hali ngumu mno, na ndio magumu ambayo amepitia hayo. Sasa hivi nimehangaika mimi kama baba yake kumrudisha katika hali ya kawaida. Rebeka sasa hivi ametulia, yuko ofisini kwake, anafanya kazi zake vizuri kabisa, na tayari anaanza kuangalia future maisha yake. Leo hii tukisema kwamba tumrudishe kwenye ile hali, tutamharibu Rebeka wangu. Kwa sababu kwa vyovyote vile mtataka muanze tena kukamata kamata watu, mwanze kutafuta kama mnavyosema kwamba mmeenda huko kutafuta, si mmeenda kutafuta information na nini, mnaweza hata mkampata huyo labda nani, lakini mtaendelea kuchukua muda kiasi kwamba itafika mahala sasa Rebeka atarudi tena kwenye hali ile ile ya mwanzo ambayo alikuwa nayo, hali ambayo mimi sitaki kama baba yake, sitaki mwanangu arudi katika hali ile.
Lakini unajua jukumu letu la msingi ni kuhakikisha alofanya ya mambo apelekwe mbele ya vyombo vya sheria, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kama tukiamua kufanya hivi, maanake mtu ataendelea kumfanyia, kesho atamfanyia binti mwingine.
I know that.
Lazima tutake action ili uwe mfano kwa watu wengine.
Okay, sawa, yawezekana hilo nalolisema, lakini ninachokitazama sasa hivi ni afya ya mwanangu. Hebu tujiulize Grayson, tujiulize tu, kipi bora?
Sasa unaona,
Afya ya mwanangu kurudi katika ile hali ya mwanzo ambayo ni mbaya, ambayo angeweza hata kuanguka barabarani kwa sababu ya pressure na vitu kama hivyo, ama kuendelea kufuatilia hilo swala? Na je, lina faida gani tena kwetu sasa hivi? Ili hali mimi kama baba yake nimeshasema kwamba fungeni ndio jalada. Wewe unapata faida gani ukianza kufuatilia?
sawa bwana Kambona,
Faida gani utaipata pale mbele?
sawa bwana Kambona, nakuelewa. Hivi ingetokea binti yako ingekuwa amekufa, ungesema uchunguzi ufungwe pia?
Umefika muda sasa wa wewe kurudisha ndoa yako.
Huyu Danieli huyu akiendelea kukufuatafuata mwanangu, maiti yake mtakuja kuiokota. Na nyinyi mtakuwa na kazi sasa kuniletea chakula gerezani.
Sina ndoa na mtu yoyote na siko tayari kulizungumzia hili na mtu yoyote yule. Tafadhali na kuomba, naomba ufute kikao hiki.